Watazamaji wote wanaotazama duniani kupitia akaunti zetu za YouTube, akaunti ya Facebook, Instagram, kwa akaunti ya mtumishi. Kichwa cha somo: nini kinazuia maisha yako yasibadilike? Yaani maisha yako binafsi, nini kinazuia yasibadilike? Tunakitafuta hicho kitu. Maanake ukisikia hivyo kuna kitu. Nini kinazuia maisha yako yasibadilike? Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari mmoja wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kujua kwa nini sitoki mahali niliko. Hatuko hapa tu kwa sababu tuonekane Jumapili, hatuko hapa ili tujulikane tumeokoka, lakini tuko hapa Yesu atutoe utukufu kwenda Good. Sema amina. Ndio maana watu mnatoka sehemu mbalimbali tunakutana hapa. Maanake tunataka Yesu anayebadilisha maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 na mwingine atafute hii waraka wa tatu wa Yohana.
Bali wote waliompokea
Bali watu wote waliompokea Bwana Yesu
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
amewapa wafanyike kuwa watoto wa Yesu.
ndio wale walioaminio jina lake.
Ndio hao wanaomwamini Yesu kuwa ni Mungu.
Amen.
Kitu cha kwanza, unapotaka maisha yabadilike, mabadiliko yanaanzia ndani yako. Yaani hivi, nasema hivi, mabadiliko hayatokei nje, yanatokea ndani ya mtu. Amina. Sikiliza, cha kubadilisha maisha yako ni maisha yako kwanza ndani yako kubadilika. Ndani yako hakujabadilika, nje huwezi badilika. Maana yake nini? Watu waliompokea Bwana Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, aliwabadilisha kutoka watu wa kawaida wakawa watoto wa Yesu, wakafanana na Yesu, watarithi ahadi za Yesu, watatembea na Yesu, watabarikiwa na Yesu, watalindwa na Yesu, watakuwa na sura mpya kama ya Bwana Yesu. Kuna watu hawajanielewa. Kumpokea Yesu ni Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake kubadilisha maisha ya zamani kuwa maisha mapya. Hilo ni badiliko la kwanza la ulimwengu wa roho. Kubadilika kunaanzia rohoni. Mwambie mwenzako rohoni. Lazima watu wabadilike kwanza roho zao. Yaani roho yako ni ya muhimu kwanza kubadilika. Isipobadilika, hata tukikupeleka Marekani utakuwa na tabia, hata ukaenda mbinguni ukiwa hivyo huwezi kubadilika. Wote waliompokea. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni watu kumpokea Yesu, awabadilishe kutoka asili za kwao, awafanye aina nyingine ya watu, wafanane na mbinguni. Alafu sasa wafanane na mbinguni, warithi ahadi ambazo wameandikiwa mbinguni, ambazo Biblia inasema hapa duniani mara 100, mbinguni milele. Hapa duniani mara 100, mbinguni milele. Umeelewa? Kwa hiyo mabadiliko yanaanzia ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inaanzia ndani ya roho yako. Wewe unaniambia yangu inaanzia ndani ya roho? Nilifikiri ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na somo la kupewa Roho Mtakatifu kwa ajili ya chakula cha watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa tatu wa Yohane. Waraka wa tatu wa Yohane mlango wa kwanza mstari wa 2. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabadiliko, maana yake kubadilika ni kutoka utukufu kwenda soma.
Nasoma waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote,
Nenda taratibu bwana. Mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote
katika mambo yote, na kuwa na afya yako
na afya yako iwe nzuri kama
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
vile roho yako inavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuingie kwenye kamtihani. Kipi hapo kimeanza? Roho au mafanikio yako? Ni roho. Mpenzi, Yesu anawaita mpenzi. Maana wewe mke wa Yesu, wewe mtoto wa Yesu, maana ukiwa karibu mtu yoyote rafiki yako ni mpenzi, unampenda kwa mapenzi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mpenzi, naomba ufanikiwe. Kufanikiwa ni hatua ya maisha, kufanikiwa katika mwili na damu. Kama vile na uwe na afya njema, ili usifanikiwe ukapata hela ukaambiwa usile ndizi, usinywe soda, Naombea watu wote, ukipewa masharti ya chakula nione. Utakula mpaka huo mmea unaotoa hicho ulichonyima. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi, naomba ufanikiwe na uwe na afya njema ili ufaidi hayo mafanikio. Lazima tunapoombea mafanikio, jiombee na afya ya kuyafaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile roho yako. Kwa hiyo ukiona ule mstari ni kwamba tu ameanza na ufanikiwe, lakini anasema the same vile roho yako imefanikiwa, hivyo hivyo na wewe ufanikiwe na kuwa na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliompokea Yesu wameamua Yesu wa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na mafanikio yawafate na afya njema ziwafate. Nini kinazuia maisha yako kubadilika? Nini kinazuia? Roho yako unaweza ukaona sasa kuna namna haijafanikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio inanyima mafanikio yako. Ni kweli umeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini roho yako inavyofanikiwa, kadri inapanda hatua moja inaenda nyingine, ndivyo hivyo na mafanikio yanaifuata. Maanake kufanikiwa, maanake kubadilika, maanake kupokea kunategemea roho yako inavyobadilika, ndivyo na mabadiliko yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabadiliko yako ya rohoni, na utajua tu ukiona hata kuomba uwezi tena, ujue tayari umeanza kuinama. Ukiona unaomba alafu lugha inafika mahali umebadilike, ujue rohoni unapanda na mambo mengine yanapanda. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, naye mengine yatakuja mpaka kwa kuzidishiwa, yatasukwasukwa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 23:7. Mithali 23 mstari 1 wa 7.
Inasema, maana aonavyo nafsini mwake
Maana mtu yeyote anavyoona kwenye nafsi yake ndivyo alivyo.
ndivyo alivyo.
Basi kama huo mstari haujaisha soma tu.
Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Akwambia haya kula kunywa, lakini moyo wake haupo pamoja nawe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Fikra, namna unavyofikiri. Unafikiri fikirije? Alafu kibibilia mawazo yanakaa moyoni, sio kichwani. Mmenielewa? Kisayansi ndio yanaambiwa yako huko. Kwa nini upate pressure kichwani unapata huko basi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri fikirije? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Hivi unajiona maisha yako je? Hivi vile unavyoona maisha yako, vile unavyoona asubuhi unaamka unasema oh, yani nimekuwa ovyo kabisa. Muscles, misuli ya ndani inainama, unatoka mtu ovyo. Watu wakikuona ndivyo unatoka mtu ovyo. Mtu ovyo anatembea. Hivi unanielewa? Vile unavyoona maisha yako unaanza kuyadharau mwenyewe, nje ndivyo kunatokea. Vile unavyoona kushinda, ushindi ndivyo unavyokufuata. Vile unavyoona kuinuliwa, kuinuliwa ndivyo kunavyokufuata katika jina la Yesu. Vile unavyoona ukivuka bahari ya Shamu, ndivyo utavuka kila kikwazo. Ukiona bahari ya Shamu ukainama, unaota ndoto tu umeshindwa kuvuka mto. Kesho yake niliota nimeshindwa kuvuka. Na kweli uvuki kokote. Hata ganda la mwiwa. Yaani hata ukikutana na kuku atakuzuia. Kwani ndivyo unavyoona. Ukiona maisha kwamba wewe maisha yako ni ya okota okota, hayatabadilika mpaka utakapoanza kuona kama Yesu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani watu wangapi unawajua hapa mjini hawana kazi, lakini ukikutana naye amepiga pamba, yaani anatoka utafikiri anafanya ofisi ya waziri mkuu TAMISEMI hapo Dodoma, kumbe hana hata saluni hapa mjini, lakini anaamini siku moja anatoboa, na kweli atatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamefikiri unyonge, kukaa kwa kinyonge ili wanadamu wakuhurumie. Watakuuza. Kuna mnada wa kuuza watu waliokata tamaa, unaitwa kifo na mauti. Utakwenda huko, utarest in peace kwa haraka tu, unajikuta umeondoka hapa. Kwa nini? Wewe ndio umeamua. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaonaje maisha yako? Hivi unaona unaelekea wapi? Isikute nimefuatana na watu ambao hawaoni kitu kinaendelea. Mtikise mwenzako muulize, hivi unaonaje? Mtikise. Usipomtikisa nikikukamata. Usitikise taratibu. Tikisa, mtikise mke wako. Uko nyuma baba Neema naweza nikawatikisa mkapita kwenye ukuta uko baba. Hamnifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Aonavyo nafsini mwake. Wacha nikwambie, unavyoona unavyojiona wewe ndivyo ulivyo.
Kama huwezi kujiona umependeza mwenyewe, unasubiri tukwambie, unapoteza muda. Wewe jione kwanza umependeza, tukija tukwambie, usije tukwambie umefanya nini? Wengine watasema ndio. Watu fulani wakatumwa, watu 12 Israeli, wakaenda wakachunguza nchi ya ahadi. Watu 10 wakarudi wakasema, Musa, takuyale tunakwambia hivi, hiyo nchi tuliyoenda, mtu mfupi huko analingana na ile nguzo ya TANESCO. Unene wake ni tembo mmoja. Chakula chake anachukua mtu akimeza hivi ni miguu, unaona inaishia huku, anakula watu. Hatuna mahali, tumegundua wameliwa, lakini wao kwa nini hawajaliwa? Wakaleta taarifa mbaya. Kwa hiyo tumewaona, sikiliza wanavyomaliza. Tumewaona kama sisi tumeenda kwenye kikao, tukawa kama panzi kwenye miguu yao, na wao ndivyo walivyotuona. Umeona? Vile walijiona panzi chini ya miguu. Yaani wanawaambia ni kama tembo waliitisha mkutano na sisimizi wakaenda. Kwa hiyo hatukuonekana kabisa. Tulinyoosha vidole, kumbe tuko kwenye miguu ya tembo. Akionekana kidole hata kimoja. Na ndivyo walivyobaki. Kwa nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ali. Wakamwambia wala haiwezekani. Lakini hiyo mijitu ilivyo watu wa ovyo, wamebeba kichane cha nini? Cha zabibu. Wamebeba mikungu ya ndizi. Wanamwambia lakini hiyo nchi ina asali na maziwa, lakini inakula watu. Mbona hamkuliwa nyie? Tumbili. Mbona hawakuliwa kweli? Mwambie mwenzako, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ulivyo. Maana ungeanza naye kwamba uonavyo angeanza wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaona nini? Unaona kushinda, unaona kushinda. Unaona maadui wakikukanyaga, unaona ukiwakanyaga. Ukiona unakanyaga utakanyaga kweli. Namna unavyoona, haijalishi yako maneno gani yanasema. Sikiliza, wanaosema ni wanadamu, sio Yesu. Haijalishi wamejenga na ukuta, huo ni wa wanadamu. Yesu ana mlango wa kukuinua. Yesu ana mlango wa kukubadilisha. Nini kinakuzuia? Unawazawazaje maisha yako? Unajiangalia elimu, nani alikudanganya kwenye elimu? Kama ni elimu, wengine tuna elimu baba. Nimeshatangaza, ninatangaza, mtu yote anayetaka wataalamu wa pombe kutoka nje ya nchi, nimesoma. Nimesoma. Kwa hiyo lakini havijawahi kunisaidia. Aliyenisaidia ni Yesu ninavyoona. Bwana asifiwe sana. Fikra yako hivi unafikiri fikirije vile? Kila ukiamka bora ya jana kuliko ya leo. Sitaki mtu wa namna hiyo hapa kwenye huduma hii. Ukae nyumbani kwako umsubiri mzee kifo akufuate huko nyumbani. Hapa tunakaa na watu ambao wanaamini katikati ya bahari yuko Yesu atakayetuvusha, yuko Yesu atakayebadilisha. Ndio tunakaa nao, wala hatuangalii kwamba mtumishi ameamkia upande gani. Tunaangalia Yesu aliyetuamsha Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Yeremia 1:11-13.
Tena neno la Bwana likamjia
Tena neno la Bwana Yesu likanijia kusema, Yeremia, unaona nini?
kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema,
Nikasema mimi Yeremia,
naona ufito wa mlozi.
ninaona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia,
Bwana Yesu akaniambia, umeona vyema, kwa maana
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu
ninaliangalia neno langu
ili nilitimize.
ili nilitimize. Semena amina. Maono mapya. Maono mapya ndani yako. Una maono gani? Wachana na kufikiri. Kuna watu mnachanganyaga oili na petroli na maji. Fikra ni kufikiri. Maono, una maono gani? Maono mapya. Kuna maono gani ndani yako ambayo ndio unayafuatilia? Maono. Yeremia akaulizwa, Yeremia unaona nini? Yesu anakuuliza unaona nini mbele yako? Akasema mimi ninaona ufito wa mlozi. Akamwambia unaona vema, maana Bwana Yesu kazi yake ni kuangalia neno lake alitimize. Unaona nini ili Yesu aangalie neno lake alitimize? Maana Biblia inasema nitakubariki mjini, nitakubariki mashambani. Maana yake anataka aangalie hizo baraka unazotafuta. Ni nini umeplani kiko mjini au kiko mashambani ili Yesu akifuatilie? Bwana Yesu asifiwe. Yaani una maono gani? Una maono ya kulala uamke asubuhi? Maono gani? Una maono gani? Wewe una maono gani? Wewe una maono gani? Kwa nini unaangalia pesa? Nisikilize, kinachotangulia ni maono, alafu pesa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiona maono, hataachilia fedha na dhahabu, hataachilia fedha na dhahabu. Maono kwanza. Wengine wanang'ang'ana na pesa, sio pesa kwanza, maono kwanza.
Yeremia unaona nini? Muulize mwenzako, Yeremia unaona nini? Mwite Yeremia hata kama ni wa kike. Kwani hivi vitabu tunasoma wanaume wenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akasema kitu, Yesu akamwambia ninasubiri. Sikiliza, Yesu anasubiri maono yako ili abadilishe maisha yako. Kuna maono ulionayo ndani yako, wewe unataka kufika wapi? Hivi sijui naeleweka, nimeamua kuganda hapa. Kuna maono wewe unataka kufika wapi? Unajua saa nyingine hata kuoa ni maono. Kama hujaoa unasema ninasubiri mpaka niote nani? Nyumba. Ninasubiri mpaka nipate kitambi. Ninasubiri mpaka nipate nyumba kubwa. Utazeeka na kuambia. Maono, oa kwanza alafu Yesu ataleta hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine sasa baada ya hapo ni Yakobo 2 mstari wa 17.
Vivyo hivyo na imani,
Hivyo hivyo na imani
isipokuwa ina matendo,
kama kweli haina matendo, hiyo imani imekufa.
imekufa nafsini mwake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Imani yenye matendo. Kuna aina mbili za imani. Imani namba moja na imani namba mbili. Imani namba moja ni kuamini bila kuona. Hiyo ni ya Wakristo. Sema amina. Imani namba mbili ni ya Tomaso, kuamini kwa kuona na kupapasa. Yaani kuna mtu ataamini kwamba eti hapa tunamwabudu Yesu kwa ajili ya mabati mpaka aingie atukute tunahubiri. Yeye anafikiri chama cha kahawa. Imani yenye matendo. Nini kinazuia maisha yako yasibadilike? Kwa sababu una imani yenye matendo. Tunaishia kuombeana tu hapa, uendi kuchukua hatua. Uendi, Yesu amekutangazia baraka, uendi kuchukua hatua, unazisubiri zishuke kama mvua, utakesha. Chukua hatua. Unaona nini? Nini kinazuia maisha yako yasibadilike? Imani. Tunatakiwa watu wenye imani kali. Wenzetu wanaita itikadi kali. Ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani yenye matendo, hicho ndio kinazuia maisha ya watu wasibadilike. Sikiliza, penye matatizo mengi ndipo pakwenda kuanzia. Ambako kuna matatizo mengi unatafuta la kusuluhisha. Juzi nimekutana na mobile shoe shine. Yaani mtu anapiga viatu rangi. Niko kwenye gari akanisimamisha, amekula tai, amekula kamba, amekula na miwani. Tulikuwa na mama. Akaniambia, "Oh pastor, I'm sorry." Lakini hata la saba hakufika. Akaniambia niko na hii. Akaniambia nina, alisema inaitwa nini? Mr. Wax. Akaniambia leta viatu hapa. Akaving'arisha, akala bubu yake akapita hivi. Nakwambia anazunguka siku ya sherehe anapiga hela mpaka mwingie ukumbini watu 30, mmeshaacha 30,000 hapa. Basi mwambie mwenzako unaona nini? Muulize nini kinazuia maisha yako yakibadilika. Atakuwa ashajua mchawi wa maisha yake. Huku kwa Yesu kuna watu wa aina mbili. Hapo kwenye imani nimalize. Wanaitwa kwa lugha ya Kiingereza possibility thinkers, namba moja. Namba mbili ni impossibility thinkers. Possibility thinkers ni watu wanaoamini kwamba kila kitu kinawezekana kwa sababu yuko Yesu. Yaani kila kitu kinafanya nini? Na Biblia inasema, je, kuna jambo gani gumu Yesu alisiloliweza? Hao ni watu kila saa wanaamini, wanafikiri hivyo. Hata kama hawaoni njia, wanaamini njia hiyo. Lakini kuna my impossibility thinker. Akikukuta ana ho hapa, walishindwa watu, utaweza wewe? Kama ni ndugu zangu wanauza, wewe ni Masai, walishashindwa watu hapo. Na maana si wa Masai si watu. Tuache mambo ya ajabu. Kukatishana tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 50 mstari 1 wa 5 ili tumalize. Mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu
Nikusanyeni watu wote wanaomwabudu Yesu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
ambao wamefanya agano na mimi kwa sadaka. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa nini maisha yako yabadiliki? Huna agano na Yesu. Sikiliza, kuokoka ni agano la jumla. Biblia inasema hii ni damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo hilo ni agano la watu wote kuokolewa. Ni kama shamba limeshalimwa lakini hujapangiwa ploti yako. Watu wengi hawana agano binafsi na Yesu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Maana Yesu anasema hivi, nikusanyieni hao watu ambao hawa ni maalum, nina maagizo nao, ninataka nikae nao faraga. Kwa nini? Wamefanya agano na mimi kwa sadaka. Maana yake nini? Walimwambia Yesu, kila mwezi mimi nitakutolea Kila Jumapili sintapunguza 5,000. Lazima anamwambia kabisa Yesu, iwe jua iwe mvua, Jumapili 5,000 yangu utapata au 10,000 yangu. Manake ana agano na Yesu kila mwisho wa mwiki kwamba anampa nini, au anamwambia Yesu, kila mwezi mimi mbali na sadaka hizi dhabihu nitakutolea shilingi 50,000 au nitakutolea kiasi fulani. Yaani mwisho wa mwezi lazima niweke kiasi fulani kwenye chombo cha sadaka. Hilo ni agano langu, unilinde Yesu. Twende mbele, niseme hivi, agano umekubaliana nini na Bwana Yesu? Ili wakati anaita wacha Mungu wake, ili wakati anaita watoto wake wanaomcha, akuweke private. Kwa nini aseme nikusanyeni watu wote wanaotoa sadaka? Kwa nini aseme nikusanyeni watu wote? Shida ya watu mpaka hapa Yerusalemu naongoza, watu hawana agano na Yesu, hasa kwenye sadaka. Kwa hiyo umetupata? Nafundisha watu watoke mahali kwenda mahali. Nataka watu wabadilike. Kwa nini? Kama unahesabugi hatua moja kila siku, na wewe utahesabiwa moja. Inafika mwisho wa mwezi wa mwaka una hatua chache, kwa sababu una agano maalum na Yesu. Lazima umwambie Yesu, mimi nimeamua, nisikilizeni. Mimi nimeamua, sio ile ninakutana nayo ndio natoa. Mimi nimeamua. Nimeamua kwamba kila Jumapili nitakutolea nini au kila mwisho wa mwezi. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Agano, ili Yesu anapokwenda kuwaita mwisho wa mwaka, nikusanyeni. Maanake anasema sasa, hebu njooni hapa, nina jambo la kuteta na nyie. Watu wengine wasisikia hata kama walikuwa kanisani. Kwa nini? Ana agano na Yesu. Wengine, mimi nimeongelea sadaka, maana nikitaka niende mbali wengine watasema niko huko, lakini kuna watu wenye agano binafsi. Kila wiki at least anafunga mara moja, anasema wiki haitapita Yesu, nitafunga na kuomba kwa ajili ya kazi yako. Lakini wengine wanajifanya hivyo, akianza anaanza, baba angalia, hata jana nimelala njaa na biashara imeanza kuyumba, ukumbuke na kazi yako, acha ngojera zako. Hiyo sio agano. Agano iwe mvua iwe jua, unalifanya. Kwenye sadaka, ni kweli moyo wako ni sadaka. Agano ulilonalo na Yesu kwenye hiyo sadaka unayomtolea sasa, nikusanyieni. Manake wako wachache, kusanya pale, kusanya hapa, kusanya hapa. Niliofanya nao, manake wamefanya na Yesu, sio na kanisa, wala hakuna mtu anajua, wanajua na Yesu kwa sadaka. Kwa nini anakusanya? Anataka awaambie hivi, nitawabariki mjini, nitawabariki mashambani, adui zenu watakuwa adui zangu, watakao wabariki watabarikiwa. Semena amina. Ndio anataka aende awaambie. Atawaambiaje? Kwa sababu wamefanya agano. Wazungu walibarikiwa, maana mpaka sasa unaona Compassion na vituo vingine wana agano, wanatoa sadaka za kusema, wasema mimi maisha yangu yote kila mwaka nitatoa kiwango fulani cha kwenda kusaidia watoto maskini Afrika. Na sisi wachungaji wakija hapa tunasema na mimi kwa pastor ni mtoto mlemavu. Pastor, jamani nyie watu, kama una uwezo fundisha mtoto wako. Ile sadaka imekuwa imenuiwa kwamba ni ya watu yatima, unaenda kumpeleka na Yesu yatima wa kwako, unatafuta uyatima, baadaye unakufa. Unanielewa? Kama ulifanya huko nyuma kwa kutokujua, Yesu atakurehemu ulikuwa hujui. Nikusanyeni wacha Mungu wangu wanaofanya agano na mimi kwa sadaka. Watu wangapi leo wana agano na Yesu kwa sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na agano na Yesu. Nataka kusaidia watu, ndio maana nimebaki hapa. Hata mimi nilikuwa natoa sadaka kwa mazoea mpaka nilipokubaliana na Yesu, tena nikiwa sina kitu. Wewe unasubiri ubarikiwe, huwa ukisubiri utachelewa. Unakubaliana na Yesu ukiwa huna, unamwambia Yesu, unaona wiki inapita na umemwambia 5,000, unamwambia Yesu nisikilize, tulikubaliana wawili, nataka 5,000. Inakuja afu unasema lakini nyumbani hamna mboga. Umeshaanza kuharibu. Acha mambo ya kijinga. Wakachume mchicha huko. Agano lako na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una agano gani? Nisikilize, agano, ukishaingia agano, hata kama mmepatwa na tatizo gani, agano lako Yesu analiangalia. Bwana asifiwe sana. Ni jambo gumu, lakini nisikilize, faida ya agano. Maanake unamuingiza Yesu kwenye mkataba. Maanake Yesu ni mdaiwa kwako. Unamfanya Yesu kuwa mdaiwa. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Na wala ukishatoa usiende kumfa, oh, wewe unajua mimi ninamtolea. Hilo ni agano lako na nani? Lazima kwenye sadaka, wapendwa, niwaambie kama mnataka kufuka, kama unataka maisha yako yabadilike, anza wewe mwenyewe kujibadilisha. Anza kubadilika wewe mwenyewe namna ya utendaji wako. Lazima ubadilishe utendaji wako. Lazima ubadilishe mfumo wako wa sadaka. Acha kutoa kwa mazoea kwa ajili ya watoto wako. Watu wengine hata hamtolei watoto sadaka za agano. Naomba niwashikie hapo. Watoto wanatolewa sadaka za agano. Unajipanga kwa mwaka utamtolea mtoto wako sadaka mara ngapi? Nenda kwenye kitabu cha Ayubu, alikuwa anawatolea watoto wake sadaka za agano za watoto. Anasema yamkini hata wamemtukana Mungu, wamekutana naye njiani. Watoto kwa nini wanafika hawafiki vyuo vikuu? Hamkuwajenga misingi, hamkufanya agano na Yesu kwamba Yesu huyo hao wa kwako. Anafika form 2 anaruka dirishani anasema njii soma elimu petore mafulindi. Kwamba hata isoma shule wakati ng'ombe wana manyoya, wataisha lini manyoya? When? Kwa nini? Sisi ndio hatuweki. Mama mmoja amenipa ushuhuda, ni mtumishi wa Yesu, akaniambia watoto wake wa kiume alikuwa anawatolea sadaka wote, yani kila baada ya miezi mitatu anatoa sadaka. Kwa anatoa mara ngapi kwa mwaka? Mara ngapi? Mara nne. Manake anamtolea kama ana watoto wanne, kila mtoto na sadaka yake, na hairuhusiwi kupita baada ya hiyo miezi, wala huruhusiwi kupungua. Unamwambia Yesu, nitakutolea kila mtoto labda 10,000, na mimi na watoto 10, 100,000 kila baada ya miezi mitatu, au kila mtoto nitatoa laki laki. Unamjengea mtoto, unisikilize, akasahau wa kike kwa ajili ya tamaduni zetu. Watoto wa kiume ukienda kwake sasa hivi kuna ghorofa za kutisha na watoto wamegeuza nyumbani kwake loji. Wa kike wote wanapita pagumu, hujawahi kuona, na ni mtumishi wa Yesu. Agano, watoto wa Waasia wanaoishi hapo wenye maduka makubwa, nenda kaangalie, wanakuaga mpaka na sadaka ya kupelekea watu wasiojiweza. Sasa hatuwezi kuwapelekea maana tujui nani amewaambia wasijiweze. Lakini wewe una agano gani na Yesu? Ninataka nitoe watu mahali. Lazima uwe na sadaka ya agano ya kukulinda. Wewe hujasikiaga watu wanasema kwetu tumeaga? Nani aliwahi kusikia? Ndugu yangu mmoja alinitishia eti amevuka kikavu. Nikaenda nikakuta kumbe kikavu ni daraja. Ni uoga, kumbe amekuja huko Arusha anaogopa kuibiwa. Kwa anakutishia nimevuka kikavu. Asante kwa sababu umetufundisha nini kinazuia maisha yetu kubadilika. Vingi tumekuta sio wachawi, ndio maana sijasoma hizo topic, ni sisi wenyewe. Mabadiliko yanaanza ndani ya mtu mwenyewe, yanaanza kwenye utendaji wake, yanaanza kwenye kukuabudu. Japo Yesu kuna vipengele vya muhimu kama kukuabudu nimeacha, lakini ninaomba Yesu Kristo, sikia maombi ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, amen. Kama mpigie Yesu makofi.